Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Anastazia Wambura ametembelea kambi ya timu ya taifa ya riadha ya majeshi katika wilaya ya Mbulu huko mkoani Manyara iliyo katika maandalizi ya mashindano ya majeshi kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki yatakayofanyika nchini Rwanda mwezi Agosti mwaka huu. Mara baada ya kutembelea kambi hiyo, Naibu Waziri Wambura ameitaka timu hiyo kujiepusha na matumizi ya dawa za kuongeza nguvu katika michezo pamoja na vilevi ili waweze kujenga nidhamu katika mashindano hayo. Mwandishi wetu Sechelela Kongola anaripoti zaidi.
Mshindi wa kwanza Seni Konda kutoka mkoani Shinyanga aliyetumia saa 4 na robo kwa umbali wa kilomita 156 akajinyakulia zawadi ya kikombe pamoja na fedha taslim kiasi cha shilingi milioni 1.5 milioni.
Masuala kama haya ya michezo yanawanufaisha vijana wetu na ni chanzo cha ajira. Kwa hiyo sitarajii tena kama kitendo cha tozo hizi ambazo sioni maana yake kitarudiwa.
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC Kahama.
Na ripoti ya Grayson Kakuru kutoka Kahama huko mkoani Shinyanga inakamilisha habari za michezo na burudani katika awamu hii ya mwisho ya Jambo Tanzania. Punde utaungana tena na Gabriel Zakaria na mgeni mwingine kwa siku ya leo.
Sija.